Semaje mpumbavu wewe?
Habari za kazi mume wangu?
Nani mume wako? Naongea na wewe, nani mume wako?
Kunambi. Ina maana hujui kama mimi ni mkeo?
Nisikilize Viki. Sina muda wa kupigizana kelele tena na wewe. Kwa sababu vitu ambavyo unanifanyia humu ndani sijawahi kupendezwa navyo kabisa. Hivi huoni raha wanawake wenzako wanavyoishi ndani ya nyumba na wanaume zao? Au unadhani mimi naona raha kuishi na mwanamke kama wewe ndani ya hii nyumba?
Lakini mume wangu, kwa nini kila siku unakuwa ni mtu tu wa kutaka kunihukumu mimi? Hivi nategemea hiyo hali mimi mume wangu mimi naifurahia. Mimi mwenyewe natamani sana hicho kitu ambacho nakitamani. Lakini na sio muda mimi na kuendelea kulaumiana. Hebu tuache wakati wa Mungu ufike, Mungu yeye ndo atakachochagua ni yeye. Kuliko hivyo unavyonifanyia mkeo. Nimechoka na manyanyaso yako kila siku jinsi unavyonifanyia mkeo mume wangu. Hebu nihurumie basi.
Utakiwi kabisa kumsingizia Mungu. Utakiwi kabisa Victoria. Nisikilize nikwambie Victoria. Sina muda kabisa kupigizana kelele na wewe. Ungejua jinsi gani ambavyo unajisikia ndani ya moyo wangu. Sidhani hata karibu na mimi ungejaribu kunisogelea mpumbavu mkubwa kama wewe. Kuna muda natamani na mimi kuitwa baba. Na misi kucheza na watoto wangu ndani ya hii nyumba. Kuna wakati mume wangu wewe
Unamwomba kunitusi kwamba mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu. Si ndio? Kosa langu ni nini babangu? Kosa langu ni nini Kunambi? Na baba si uniambie kwamba mke wangu kosa lako ni hili. Au kuna kosa jingine ila hili tu linatumia kama daraja tu kwako. Umenichoka si ndio?
Kuna muda sihitaji kunyanyua mkono wangu kupiga mwanamke mpumbavu kama wewe. Wewe na shetani mmezaliwa mama mmoja. Pumbavu wewe. Ukiendelea na ujinga nitakupiga hata kichwa. Shenzi wewe. Sio kichwa, nitakupiga hata kofi. Basi usiniforce nifanye matukio mbele yako. Tafadhali. Tafadhali Viki.